Mshahara wangu wa mwanzo tunamiliki la mama. Sasa mazoea na wanawake staki.
Madundo, baby, njoo na baby.
We Sofi, mazoea staki. Nakwambia kabisa saa hizi nataka nitafute pesa nimjengee mama yangu aishi maisha mazuri.
Mimi baby wako
Baby gani wakati sina kazi na navaa yale manguo alikuwa kiniambia Madundo chokora wa mapipa. Saa hizi shobo.
Ngoja, mimi nina zawadi yako nataka nikupatie.
Zawadi gani? Usiniharibu. Saa hizi mshahara ndiyo kazi yangu ya mwanzo. Nimeajiriwa jana kampuni nyingine pale Mombasa. Saa hii sitaki mazoea na wanawake.
Wajua uko smart. Mimi nilikuwa ninapanga baby, nende nikakupikie wali, maharage ya nazi, najua wapenda na samaki.
Jamani, hao wanawake.
Sasa tuende nyumbani nende Hapa baby, hapa mshahara.
Nishike hapa.
Umeambiwa mshahara walipo pesa ngapi?
Nimeambiwa. Bosi aliniambia kwa vile ni mara ya mwanzo nitakupatia 20,000. Sasa Sofi, mimi nitachukua shilingi 2 nikupe hizo zingine.
Shilingi wewe utachukua shilingi 2 alafu mimi nipe hizo zingine.
Ndio.
Ah, mimi nakupenda. Nikupe kisi ama kuna watu waogopa?
Sofi.
Nikupe.
Naomba kukukisi mimi.
Sasa tuende nyumbani basi.
Sofi, kumbuka moyo wangu una historia, unasema mapenzi ni love. Na love wanasema ni kuzimia. Sasa Sofi, siwezi ishi bila wewe.
Shut up, you.
Hizo pesa zikitoka tu mtu wa mwanzo ni
Ndio maana nakupenda baby. Twende nyumbani basi nikakupikie wali na maharage, si ndio? Mshahara unasema toka lini?
Mshahara watoka mamangu Sofia.
Mimi hapa baby. Baby.
Mamangu Sofia, nishike hapa.
Hapa.
Mamangu ama Sofia.
Mimi Sofia.
Mungu wangu nisaidie, leo nimeshindwa.
Hapa hujabakishwa hata shilingi 10 za kazini. Bosi hajakupa.
Sijalipwa Sofi.
Hujalipwa. Haya basi twende nyumbani. Utalipwa hivi karibuni eh?
Acha niende nikamwangalie mama.
Njoo twende huku nyumbani na nikubebe mgongoni. Twende.
Acha nikubebe mimi.
Unibebe mimi.
Wanasema kufa nalo.
Haya.
Yaani usiogope kukufa.
Ah, twende baby, nakupenda. Nakupenda.
Pesa zangu ni zile.